Moja kati ya habari kubwa zilizochukua headlines katika soka ni baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika 2019 zitakazofanyika nchini Misri kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Kufuatia kufuzu huko, kabla ya Taifa Stars kucheza dhidi ya Uganda, mchezo ambao uliamua na kumpa nafasi ya kufuzu, RC Paul Makonda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kuhamasisha Taifa Stars ishinde, aliahidi kuwa endapo Taifa Stars watafanikiwa kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika, basi kila mchezaji atapewa shilingi milioni 10 kama zawadi. Lakini pia Rais Magufuli aliwaita Ikulu Dar es Salaam wachezaji wote na kula nao chakula cha pamoja, lakini kabla ya kupata nao lunch aliahidi kuwa atawapa zawadi ndogo kila mmoja kiwanja mjini Dodoma. Sasa kufuatia taarifa hizo na zawadi nono kutolewa kwa wachezaji wa Taifa Stars, nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Samatta ameamua kuweka wazi msimamo wake kuhusiana na hatma ya mchezaji wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Shomari Kapombe. Ikumbukwe tu Kapombe aliumia akiwa kambini na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Lesotho katika mchezo wa Taifa Stars. Hivyo wengi walitamani kuona kama Kapombe aliumia akiitumikia timu ya taifa ya Tanzania, je, atapata nini? Hilo bado halijawekwa wazi na upande wote kwamba Kapombe atajumuishwa katika watu watakaopewa viwanja au zawadi ya shilingi milioni 10 au vipi. Lakini Mbwana Samatta ameamua kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter kuonyesha msimamo wake na kutetea haki ya Kapombe kuhakikisha naye anafaidika na jasho lake. Shomari Kapombe kama kapteni, ningeomba TFF imwangalie katika zawadi ambazo wachezaji watapata. Ikishindikana basi ningeomba wachezaji wote tumchangie kidogo kidogo, na endapo vyote visipowezekana kabisa, basi katika ahadi ya Mheshimiwa Paul Makonda nitagawana naye nusu kwa nusu. Huo ndo msimamo Mbwana Samatta kuhusiana na hatma ya Shomari Kapombe kwa zawadi walizopewa wachezaji. Hii ni AyoTV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja la Millard Ayo. Pia usisahau kutembelea Twitter ni kwa jina hilo hilo la Millard Ayo.